Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa nimefurahi sana. Nimefurahi kwa sababu nimeona network nzuri ya madiwani wa Mbulu. Nzuri. Nimeona network nzuri, alafu sasa bahati nzuri hamkujalisha chama, hamkujalisha nini, itikadi nini. Hii inapendeza zaidi. Inapendeza sana sana. Mbulu oye! Hapa naona umoja wa wana mapambano ya maendeleo. Lakini naomba niwaulize jambo moja. Hayo maji kutoka kule mpaka huku ni gharama kiasi gani?
Ya maji kupeleka umeme wa TANESCO pale, kufunga pampu, kujenga njia kuu mpaka mlima uliko karibu yetu hapa, ili yaje hapa katika eneo la hospitali na baadaye kwenye ile makao makuu ya halmashauri ni shilingi milioni 404, lakini tulikusudia usanifu umefanyika kwa ajili ya kijiji chote cha Dongobesh ambapo ni shilingi milioni 709 hivi.
Andiko lishafika Wizara ya Maji.
Tumepeleka tayari kwa mpango huu wa P4R ambako halmashauri ya wilaya Mbulu imepewa dola 300,000, japo haitoshi, lakini sehemu kubwa ya hela hiyo inaweza ikatumika kwa ajili ya kupanua.
Tenki la ukubwa kiasi gani litakalojengwa kwa hiyo design mlioweka?
Tuliweka la lita 135,000
Kwa umepeleka kupitia P4R.
kupitia P4R.
Okay.
Ndio.
Basi nitaka nianze na hilo jambo la maji. Mimi naomba nimelisikia tu kwanza, kwa sababu hii swala liko kwa wenzetu Wizara ya Maji, tutaenda kuliangalia jinsi gani kuweza kulisukuma na ndugu yangu Profesa pale Mbarawa jinsi gani aweze kulifanyia kazi. Water table ya hapo ukichimba kisima inakuwaje?
Ni mbali, kisima kiko chini bondeni kidogo, sehemu moja inaitwa Mnadani. Tumechimba mita 150 chini. Na tumepata kiasi hicho cha maji. Starting water level ni kwenye mita 25 hivi. Lakini tumeendelea kuchimba kwa ajili ya kupata amount. Tuna
Ukichimba kisima katika makao makuu ya halmashauri pale, unaweza kupata kisima mita ngapi?
pale sifahamu vizuri, inaweza kuwa ni zaidi ya mita hizo, kwa sababu lazima kwanza kufanya upimaji wa eneo hilo.
Upimaji. Unit cost ya kisima kimoja kichimbwa kina cost kama kiasi gani? Hicho unachokijua wewe mita 150 au 180 au mita 200.
Ilichimbwa muda kidogo mwaka 2010 kwa shilingi milioni 29, lakini kwa sasa tuna visima vingine tumechimba mwaka uliopita ilikuwa milioni 39.
Milioni 39.
Ndio.
Yaani hapa nauliza maswali hayo na makusudi. Kuna mambo mengine tunaweza fanya tukajiongeza. Tunahitaji milioni ngapi? 700 au milioni 400 kwa ajili ya mradi huu katika maeneo haya. Milioni 700 kwa ajili kuscale up mpaka kwa wananchi.
Mpaka kwa wananchi.
Yaani inapiga mahesabu. Pale tunajenga jengo la halmashauri. Sawa? Still tayari katika akaunti tuna karibuni ngapi?
1 2.1 1.1.
Tumeshalipa tayari, lakini tuna balance na kazi inaendelea. Yaani najifikirisha tu kama tuna bilioni na ngapi na pale kazi ya pale nataka maji. Hivi kwa mfano tungeinvest milioni 35 kupata boa holu ya maji mengi badala ya kusubiri kupata mbala ambika milioni 400. Hiyo milioni 35 ni miongoni mwa package ya ujenzi wa nini?
Jengo la utawala.
Wa jengo la utawala. Kungekuwa na dhambi gani? Yaani najitafakarisha tu. Sawa? Leo hii kazi inachelewa wakati mwingine kwa sababu shida ya nini? Ya maji. Na leo hii ukiniambia kupata milioni 400 inawezekana ikapatikana haraka, lakini inawezekana nini? Ikachelewa kupatikana.
Ikachelewa.
Sawa?
Ndio.
Lakini katika akaunti tuna pesa ya ujenzi wa jengo la halmashauri. Ama sio tumeshalipa, lakini bado tunatakiwa tupate pesa zingine kwa nani? Ya kusambaza kidogo, sengine less than sengine 45 million tungekuwa tumehakikisha pale eneo lile tayari lina maji ya kutosha. Wakati huko tunatafakari huo mradi mwingine nini? Wa maji. Haya ni mawazo tu ya ziada nafikiria. Sio, umeelewa ndugu zangu? Na waambia hivyo kwa sababu sehemu zingine tumefanya hiyo ni best practice, sehemu zingine tumefanya katika ujenzi wa hospitali ya wilaya. Hospitali ya wilaya tunajenga, maji hakuna. Kuja wataalamu wanasema hapa borehole milioni 22. Imechimbwa borehole, maji yamepatikana, hospitali inajengwa na wana uhakika wa kisima cha maji kipo na maji wanaendelea. Kwa hiyo ni miongoni mwa package ya nini? Ya hospitali. Kwa hiyo maana yake wao wameenda mbali zaidi. Yaani najitafakarisha tu. Si umeelewa? Najitafakarisha tu. Hilo moja. Jambo lingine, hospitali ya mjini kule sasa hivi iko chini ya nani? Ya halmashauri ya wilaya, halmashauri ya mji?
Ya mji.
Halmashauri ya mji.
Tangu zamani.
Sawa.
Maana hapa nitauliza maswali magumu. Huu mgorore mlionivisha huu, lakini lazima mkubali maswali yangu magumu.
Naweza kuchukua tu. Nikampa nani mikomo.
Jambo lingine, yale majengo ya halmashauri ya mji sasa hivi yako chini ya nani?
Ndio tunakaa pale.
Yale majengo yaliyokuwa halmashauri ya wilaya.
Yale
Wakati wa mgawanyo kuna majengo ambayo yalibaki halmashauri ya wilaya, kuna majengo ambayo yalienda halmashauri ya mji. Kwa maana mgawanyo wa mali na madeni ulichukua
Ofisi kuu sasa hivi iko chini ya nani?
Ofisi ile ya majengo makubwa yako kwetu sasa hivi.
Mkimaliza ile jengo lenu tumewajengea gorofa na kila kitu, liye kwa mtaendelea kuwa na ofisi ile kule?
Hapana. Tutaendelea kutumia.
Wakati nyinyi huku tunawajengea gorofa na Mbulu yote hakuna gorofa. Mmepata gorofa nzuri, alafu mnataka muendelee kuwa na magofu yale kule?
Hapana.
Kwa nini tena tutafute pabilioni mengine badala ya kusaidia singine halmashauri hii changa ipate fedha iweze kukua, tutafute fedha zingine nao wale watu wa mjini hatu wajengee majengo mengine mapya. Hivi huo kweli ni matumizi sawa sawa ya fedha?
Tupe hela. Tupe hela tuachie.
Sio, mmenielewa ndugu zangu? Yaani badala wale wa mjini tuanze kuwatafutia mabilioni mengine na wao waanze kujenga majengo, wakati nyinyi mkimaliza majengo yenu nyinyi mnahama mnakuja huku, na ile circumference ile sio ya kwenu ile, na yale ni majengo ya nini? Ya serikali. Sio, mmenielewa? Badala ya kuchukua hizi fedha, huu mgawano, yale majengo yale tukasema haya sasa majengo huku yakisha yale tunakamisha nini? Halmashauri ya nini? Ya mji. Badala na wale kuwapatia pesa, yenyewe tuwapatie pesa, maanake hicho kipesa ni bora ukielekeza sehemu moja. Sio, umeelewa? Ije hapa kwenda kuimarisha. Hivi mawazo hayo mnayaonaje?
Sahihi.
Sahihi kabisa.